Majeruhi wa ajali ya basi la kampuni ya Sumry waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mbarali wanaendelea vizuri. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu mganga mkuu wilaya ya Mbarali Dr. Venance Mwashala amesema wamebaki majeruhi wawili ambao hali zao zinaendelea vizuri baada ya wengine kuruhusiwa. Katika ajali hiyo ambayo ilitokea juzi, watu 13 walikufa papo hapo na wengine 12 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Sumry kupinduka katika eneo la Igawa wilayani Mbarali karibu na mpakani mwa mkoa wa Mbeya na Iringa. Basi hilo lenye namba za usajili T949 BCT Nissan lilikuwa linatoka mkoani Arusha kwenda Mbeya, ambapo majira ya saa 4 usiku likiwa katika eneo hilo, gurudumu la mbele lilipasuka na basi likapoteza mwelekeo na kuanguka. Baadhi ya wakazi wa karibu eneo hilo wameelezea jinsi walivyoguswa na ajali hiyo na kutoa maoni yao.
Ila kwa sababu ni safari za usiku, madereva wawe makini zaidi, kwa sababu usiku bwana hawezi kuona mbali sana. Kwa kweli tukio ni baya sana ambalo huwezi kulielezea. Nadhani watu wengi tu watakuwa wamefariki.
Kama haya.
Ushauri mkubwa ni kwamba kwa sababu usiku magari haya huwa yanakuwa kama yani yameachiwa, hayana ulinzi maalum, kama yani mapolisi, matrafiki yanakuwa hapo mabarabarani, kwa hiyo wanakuwa na mwendo mkali mno. Na kama mnavyoona magari ya siku hizi mabodi yake yamekuwa ni mepesi mno, hayana uimara wote. Kwa hiyo sasa usiku hamna kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba usiku hamna polisi.
Inatutia huzuni, na kiujumla tunachoomba tu madereva swala wapunguze kasi tu za moto za mwendo basi, kubwa sana ni hicho.
Baadhi ya majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mbarali nao wakaelezea jinsi hali ilivyokuwa.
Kwa usiku ninachokikumbuka kwamba tangu tumetoka Arusha, huyu dereva alikuwa katika spidi kali sana, alikuwa anakwenda kwa spidi kali sana. Ikafikia mahali njiani tukakamatwa. Ni kutokana na kwanza madereva wenyewe uendeshaji wao kwa kweli, kwanza hawashauriki.
Yaani gari lile tulikuwa tunarushwa kama nini kwenye viti. Wale waliokuwa mbele wakajaribu kumuonya wewe dereva, huo mwendo gani huo? Ndio tukafika hapo, tairi la mbele likapasuka, ndo ajali.
Sikuelewa kilichonitoa nje ni kitu gani, ila nijikuta tu kwamba niko kichakani, mimi na kakangu na shemeji yangu, lakini wenzangu sielewa wako wapi.
Rais Jakaya Kikwete ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa John Mwakipesile kutokana na ajali hiyo mbaya barabarani ambayo ilisababisha watu 13 kufa papo hapo na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa. Katika salamu zake, Rais Kikwete amesema amesikitishwa na kuhuzunishwa sana na kifo cha watu hao, kwani licha ya kuleta simanzi, majonzi makubwa kwa familia na ndugu za marehemu hao, hali kadhalika taifa limepata hasara kubwa kwa kupoteza nguvu kazi muhimu kwa maendeleo ya nchi. Rais Kikwete amemwomba mkuu wa mkoa wa Mbeya kumfikishia salamu zake za pole kwa familia, ndugu na jamaa waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo, na amesema yeye binafsi yuko pamoja nao kuomboleza msiba huu mkubwa, na amewaomba wawe na moyo wa utulivu na subira katika kipindi chochote cha maombolezo. Kwa wale waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo, Rais Kikwete amesema anamuomba Mola awajalie wapone haraka na kurejea katika hali zao za kawaida ili waweze